Ni kaimu mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Bumbuli.
Hebu tuelezee kuhusiana na kituo hiki.
Kituo hiki of course kilianza muda kidogo, kilikuwa kikiyumbayumba kutokana na changamoto za hapa na pale, lakini kwa kifupi nimshukuru sana mkurugenzi tulionaye hapa Baraka Katimu ambaye leo hakuweza kufika kwenye hafla hii ya kukabidhi vifaa tiba kwa sababu ya ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu pale mkoani Tanga. Lakini kwa kifupi alipokuja hapa alikiinua hichi kituo na kuanza kuhimiza miundombinu hii iweze kusimama kwa haraka zaidi, na mpaka tumefikia hapa, kama si nguvu za mkurugenzi tulionaye sasa hivi kwa jitihada zake alizozifanya na kuhamasisha wananchi, tusingekuwa tumefikia hapa. Kwa hiyo nishukuru kwa kipekee kwa mkurugenzi alivyofanya kitendo jambo hili, na wananchi wamehamasika kupitia yeye, na miundombinu ikanyanyuka mpaka leo hii tumekabidhi vifaa tiba ambavyo kama ripoti ilivyosoma pale, vingine vimetolewa na mheshimiwa mbunge na mwingine vingine kutoka serikali kuu. Kwa hiyo nishukuru kwa jambo hili kubwa sana serikali baada ya kuliona, na hii itapunguzia pia usumbufu uliokuwa ukijitokeza, kwa sababu kituo cha afya kilikuwepo muda mrefu hapa, lakini baadhi ya huduma zilikuwa hazipatikani kwenye kituo cha afya Mgwashi. Lakini kwa sasa hivi kuanzia kesho huduma zote zile muhimu zitakuwa zinapatikana hapa Mgwashi, na hata wananchi wa kata za pembezoni wataweza kufika kwenye kata ya Mgwashi kwa ajili ya kupata matibabu kwenye kituo chetu kipya cha kwenye kituo hichi cha Mgwashi. Ndio.
Nini wito wako kwa watumishi sasa kwa hii kituo?
Watumishi wa hichi kituo cha kwanza kufanya kazi kwa weledi. Kufanya kazi kwa weledi kwa sababu tunaweza tukawa tumeleta vifaa tiba lakini bado huduma zikawa hazijaboreka. Kwa hiyo tunawashauri sana watumishi wafanye kazi kwa weledi, kwa professional zao, ili wananchi kweli waamini kabisa huduma bora zinapatikana. Kwa sababu unaweza ukawa na kituo na vifaa tiba lakini wananchi wakahama kituo wakaenda kutibiwa Soni kule kwa sababu tu waganga waliopo kule wako bora na wanatoa huduma zilizo bora. Kwa hiyo na hawa nao pia wawe na utoaji wa huduma ulio bora na wenye tija kwa wananchi wao. Na pamoja pia wananchi tunawaomba sana waweze kuweza kulinda miundombinu hii pamoja na vifaa tiba hivi, kwa sababu ni mali yao. Wakiviacha hivi basi miundombinu itateketea mapema zaidi. Kwa hiyo tunaomba washiriki kwenye masuala ya usafi na kulinda hospitali yao.
Jina lako tena?
Naam.
Jina lako tena?
Jina langu ni Kevin Osialefi, kaimu mkurugenzi mtendaji Bumbuli.